Alafu naongea. Nianze. Asante sana wana Melissa TV kwa kututembelea Bunge la Mwananchi Mukuru kwa Reuben. Kwa majina mimi ni Filex Kirama Mongoe. Hata Subaru ikinitafuta hapa Bunge la Mwananchi niko tayari. Makasi ni oye. Masemeji oye. Nataka ni muaddress Bwana Muganga Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, sisi watu wa Nyanza tuko na deni moso kwa jamii ya Omogusii, uko na deni letu. Kwa muda wa miaka mingi tumekuunga mkono. Uliita Nyachae kwamba yeye babake alicollaborate na wa British, tukakusamea tukakuunga mkono wakati ilikuwa 2002. Sasa kutoka hapo imeenda tena, ndio inaenda kujirudia. Wakati tunaona tunaweza chukua usukani tuongoze Kenya, umeingia kwa William Samoei Ruto. Tunataka tukuambie tunakuonea 18 wewe mzee wa kitendawili. Hatutakukupembeleza sababu sisi tunakudai. Sisi tunataka wewe ufanye heshima, hata hatutaki utuunge mkono. Ujiondoe kwa hii serikali ya William Ruto ukae kando. Sisi wenyewe wananchi wa Kenya tutadili na William Samoei Ruto. Hatuwezi kaa na kiongozi Commander in Chief of Defense Forces William Samoei Ruto ambaye anasimama kwa press anaambia askari wapige watu marisasi miguuni. Kwani wewe Ruto unajua hii risasi ikitoka kwa bunduki inaenda kukutana na mguu? Hatutakubali kiongozi ambaye hana nidhamu. A man with a vice in his heart, a man with hatred to the little young Kenyans, a man who doesn't know how to rule. Mwanaume ambaye hajui Kenya anaongea ni sheria kutoka kwa mdomo wake. Huyo ndio William Samoei Ruto ambaye mnasema aende miaka 10 bila break. Lakini tunataka tumwambie hata hii tano tunaona hutaenda kuimaliza, sababu ile kitu umesema leo tupiwe marisasi miguu, tunataka kukuambia tuko tayari kutoka kwa barabara miaka 2 ambayo imebaki, tujipee holiday miaka 2, shule zifungwe, mahospitali ifungwe, wenye wanakufa wakufe, wenye wanabaki waking'ang'ania nchi wang'ang'anie, lakini wewe uende nyumbani. Moses Kuria, nataka nikuambie for the first time in history you are a gentleman.
Makofi.
Umefanya jambo ambalo ni unthinkable. Umefanya kitendo ambalo kila Mkenya saa hii yako nyuma yako. Sasa ile kitu ingine tunataka tukuombe, tafadhali Bwana Moses Kuria, usiende kwa ile chama ya Jubilee. Tunataka uende kwa ile chama ya DCP, uungane na viongozi wengine, uongeane na viongozi wengine. Mheshimiwa Moses Kuria, tubadilishe Kenya. Wewe ni cousin yetu, tunakutambua na tumekukaribisha. Wewe ulikuwa mwana mpotevu, lakini sasa umeokoka, wewe ni mweupe kama pamba. So ile kitu sisi tunakuambia, ungana na sisi maGen Z, opposition yote ikiongozwa na the country's deputy president, kwa sababu sisi hatutambui Bwana Soprano. Ule ambaye tunatambua kama deputy president wa Kenya ni Geoffrey Rigathi Gachagua. Ama namna gani makazi? Si ni namna hiyo? Nani alichaguliwa kwa ballot? Si ni Geoffrey Rigathi Gachagua? Huyu mwingine ameenda hatujui ametolewa wapi akaekwa. So ile kitu sisi tunataka kusimama na sauti moja. Ndugu zangu masemeji na makazini ambao mko kwa hii bunge, ile kitu tunasema tuungane sote kwa pamoja. Hii kitu ambayo imezungumziwa leo, tupiwe marisasi kwa miguu. Kama ni holiday tujipee hii miaka 2 imebaki, turekebishe taifa, halafu mambo ingine itakuja after 2027. Asante sana.